Wa kienyeji chicken stew, eh? Twendeni tuanze. Kama huja subscribe katika hii channel, kindly subscribe hapo chini, subscribe, like, comment and share with your friends, guys. And don't forget to give this video a thumbs up. Karibuni tuanze. After kutoa manyoya guys, tuta roast kuku wetu, but hatutomchoma ile kabisa, ni kutoa toa hii manyoya juu, alafu na kumfanya kuwe soft kiasi wakati anapika. Tunajua nyote kienyeji anakuanga ngumu, but ukimchoma inaharakisha hiyo process, na kama pia kumebaki manyoya manyoya kidogo zitaisha. And then also kuchoma inasaidia kuku asikue white sana wakati ushamkaanga. At least anakuwa ka brown brown kiasi without
Ndo hii nyama yetu tunaichemsha hapa hata imeiva. As for me huwa napenda hayo maji bado ndo nitatumia kama kwa stew. So hapo ndo tuende tuanze kuikaa.
Tukianza, tuko na kitunguu kimoja, tuko na tomato tatu kubwa tumezi blend, tumezi grate I mean. Tuko na dania hapa, tuko na zile sticks ama ni stems zake tumeweka kando, na hizi majani ziko kando. Tuko na a half capsicum, tuko na kitunguu saumu, one garlic and a piece of ginger, one clove of garlic I mean, tumeigrate pamoja na ginger. Hapa tutatumia Royco cubes 2 pieces. Tuko na chicken masala tutatumia half a teaspoon, curry powder half a teaspoon, salt to taste juu kuku wetu tumemchemsha na chumvi, so tutaongeza tu kulingana na pia seasoning ya Royco cube iko na kachumvi. Alafu hapa tuko na mafuta, tutatumia kiasi tu kulingana na aidha kuku mwenyewe atatoa mafuta ama la. Haya, twendeni tuanze. Kwa moto kwanza, tumkaange kuku mwenyewe. Remember supu yake tumeiweka kando, tutatumia baadaye. Hapa kwanza tunamfry kuku akiwa peke yake, lakini kwa vile leo kuku wetu ni mwingi kiasi, nitaonyesha na style tofauti na yenye huwa natumia. Tuta fry alafu niwaonyeshe hapa. Kumbuka inajifry na mafuta yake, sijaongeza kuungua kidogo. Weka mafuta yetu imepata moto. Tutaanza na vitunguu maji. So kitunguu chetu hatutakingoja kiwe ati golden brown, hii iko sawa. Tutaongeza ile ginger na kitunguu saumu. The reason why nimeweka kitembe moja, sikutaka hiyo nini ya kitunguu saumu ndio occupy iibe ladha na taste ya our kienyeji chicken. So nimeweka tu kadogo hivyo ku enhance taste, aroma, Or a view. Tutangoja pia hiyo 30 minutes, at 30 minutes, 30 seconds to 1 minute itakuwa kameiva. Kitunguu saumu na tangawizi imeiva, tutaongeza zile stems za dania. Stems, remember ni stems peke yake. Na pia our tomatoes will go in at this point. After 5 minutes hivyo ndo inakuwa. Tunaona tomato zetu zimeiva. So at this point tuta add our spices, ama kama kuna spices zako unapenda. This is the point, guys. Tutaanza na our cubes.
Curry powder kidogo, a teaspoon chicken masala. Alafu tuta add hizi hoho zetu. Tuta add supu yetu. Mnaona ni ile yenye tulikuwa tumechemshia maji. Tukoroge. Tufunike kidogo ichemke. Naona imeanza kuchemka. So tutaacha itokote. After 5 minutes. Kila kitu iko tayari. Naonja chumvi on point. So at this point guys, tunamalizia. Ndio tutaweka dhania yetu na tuzime moto. Our food is ready guys. Wacha tupakue tuone.
Guys, our food is ready. Take a look.